Karibu mtazamaji kwa taarifa zetu. Polisi wanaendeleza uchunguzi wa mauaji ya wakili Kyalo Mbobu aliyeuawa jana usiku akielekea nyumbani kwake katika eneo mkabala na kituo cha kibiashara cha Galleria. Kufikia sasa hakuna habari zozote kuhusu kukamatwa kwa washukiwa, lakini uchunguzi wa polisi unaendelea. Tunaungana naye mwandishi wetu Franklin Wala ili aweze kutupasha uchunguzi huo wa polisi umefikia wapi, Wala, hadi sasa.
Naam, Swale Mdoe, tupo katika eneo la tukio ya jana ambapo wakili Matthew Kyalo Mbobu alipigwa risasi hiyo jana na watu ambao bado wanatafutwa na maafisa wa polisi. Ni eneo hili ambapo wakili huyo alipigiwa risasi na maafisa wa polisi ambao tumeweza kuzungumza nao, wale ambao wanafuatilia tukio hili wanatueleza ya kwamba bado wanadukua dukua na kufanya upekuzi ili kuweza tu kufuatilia mwendo wa wakili ule kabla ya tukio ile alipopigwa risasi. Maafisa wa polisi wanasema kwamba wakili alikuwa katikati mwa jiji la Nairobi na akaondoka pale katikati mwa jiji la Nairobi akakuwa na mkutano na watu fulani katika mojawapo wa hoteli hapa katikati mwa jiji, na alipotoka katika hoteli hiyo alielekea kwenye mkutano mwingine kabla ya kuelekea katika eneo la barabara ya Lang'ata. Akiwa katika eneo la barabara ya Lang'ata akaamua kupitia katika barabara ya Magadi ndio aweze kwenda kutumia ile barabara ya Catholic University kuelekea nyumbani kwake huko eneo la Karen Mboyani. Na alipofika katika eneo hili alifumaniwa na watu ambao walikuwa kwenye bodaboda, watu wawili ambao walikuwa wamejihami kwa bunduki, na wakati huo kulikuwa na msongamano wa magari. Katika hali hiyo, mmoja wa watu ambao walikuwa kwenye ile pikipiki, mmoja akashuka na kumfyatua risasi. Baada ya tukio, polisi wameweza kupata maganda ya risasi tatu, na katika ile hali ya kukagua kagua mwili wa mwenda zake ni kwamba alipigwa risasi tano, zote zikiwa katika eneo la kichwa, na inaarifiwa kwamba risasi hizo ndizo zilimwangamiza. Kwa sasa hivi polisi wameweza kuandikisha taarifa kutoka kwa walioshuhudia tukio, kutoka kwa wale ambao walishuhudia tukio hilo, ili tukuweza kutathmini ni kipi kilitokea kabla na baada ya ile tukio la kupigwa risasi. Wakili Matthew Kyalo Mbobu ni wakili ambaye amekuwa katika nyanja za kufanya mambo ya kuwa wakili kwa takriban ya miaka 29, na ni mtu ambaye amekuwa tuseme kiungo muhimu sana katika sekta ya mawakili. Wengi wamejieleza na kusema kwamba pia amekuwa mwalimu wa baadhi wa mawakili mashuhuri katika eneo hili. Hivyo basi tu maafisa wa polisi wanaoendelea na uchunguzi wa tukio hili wanasema kwamba wanataka kufuatilia fuatilia kwa ukaribu barabara hii ya Magadi ili kuweza kuangalia iwapo wataweza kupata kamera za CCTV ambazo ziliwapata washukiwa waliompiga risasi kabla ya washukiwa waliokuwa wanamfuata wakili huyu kabla ya kumpiga risasi. Polisi wanataka kuangalia baadhi ya maduka na baadhi ya maeneo yaliyo katika barabara hii ya Lang'ata na barabara ya Magadi ili kuweza kukagua iwapo tu watafanikiwa kupata picha za CCTV ndizo zitawasaidia kuwatia nguvuni washukiwa hao. Hata hivyo, polisi bado wanakagua simu ya mwenda zake ili kuweza pia kupata utaratibu wa ni nani alizungumza naye na alizungumza na yule mtu akiwa wapi na huenda walikuwa wanazungumza kuhusu nini. Hayo tu ni baadhi ya mambo ambayo bado yanachunguzwa. Polisi pia wakihitajika kuhoji familia mwenda zake ili kuweza tu kuelewa iwapo alikuwa na mgogoro na watu wowote ama mtu yoyote kwa zile baadhi ya kesi ambazo alikuwa anafuatilia. Ni tukio la hiyo jana jioni, tukio ambalo limeshtua watu wengi, watu wakiuliza inakuwaje tu mtu anapigwa risasi mchana peupe katika eneo hili na washukiwa wanaondoka na kutopatikana kufikia hivi sasa. Walioshuhudia wanasema kwamba baada ya wale watu kumpiga yule wakili risasi, waligeuza pikipiki na kuendesha pikipiki yao kuelekea upande wa Galleria, kumaanisha kwamba walikuwa na muda tu mwafaka wa kugeuka na kurudi katika eneo hilo, na ni eneo ambalo linazingatiwa sana na polisi kwa uchunguzi. Kwa hivi sasa maafisa tu bado wanakagua baadhi ya vitu ili tuweze kupata taarifa muhimu ya nini kilitokea kabla na baada ya wakili huyo kupigwa risasi.
Naam, huyo ni mwandishi wetu Wala akifuatilia mauaji ya wakili Kyalo Mbobu hapo jana.